Lahu, aliulizwa Salman, qad allamakum nabiyukum sallallahu alaihi wasallam kulla shay'in hatta al-khiraa. Au walikuwa ni Mayahudi wanamwambia Salman al-Farisi kwamba hakika nabii wenu amekufundisheni sallallahu alaihi wasallam kila kitu, hata al-khiraa, mpaka kukidhi haja. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha jambo lolote katika dini isipokuwa amefanya nini? Kalibainisha, mpaka kwenda kukidhi haja Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Na huu ndio uzuri na katika mahasini ya Uislamu, tofauti na dini zingine. Dini zingine kwa katika kukidhi haja wanakidhi vyovyote, amesimama, amekaa, amechuchumaa, amelala na kidhi haja bila kutizama adabu zake. Sisi Uislamu umetufundisha adabu za kukidhi haja. Al-Faris, Salman al-Farisi akasema, qala faqala ajal, akasema ndiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha kila kitu. Akasema kadinahana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukataza an nastaqbila alqiblata, kuelekea qibla, lighaitin, kwa kukidhi haja kubwa, au baulin, au kukidhi haja ndogo. Yani Mtume amewafundisha masahaba hata kukidhi haja wasiangalie qibla kwa sababu ni mahala panapoheshimiwa. Akasema au nastanjia bil yamin, na ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kujistanji na mkono wa nini? Wa kulia. Yaani ukaenda chooni baada ya kukidhi haja huko na mkono wa kulia tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atukataza. Hata tu daktari unaonyesha hivi kwamba ifai wewe kwenda kukidhi haja afu ukajisafisha na mkono wa nini? Wa kulia. Inatakana utumie mkono gani? Wa kushoto. Akasema au nastanjia bi aqalli min thalathati ahjar, au nastanjia bi raji'in au bi'azmin, kama tutumie, ametuambia bi aqall an nastanjia bi aqalli min thalatha, tutumie mawe matatu, yasipungua mawe matatu, na ametukataza tusitumie raji' au azmin. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha dhahaba ahadukum ila alghaib, mmoja wenu akienda kukidhi haja kubwa, faliyadhhab ma'ahu bi thalathati ahjarin, basi aende na mawe matatu, yastatibu mihinna, ajisafishe kwa hayo, fa innaha tajziu anhu, hakika hayo mawe matatu yatamtosheleza. Ndio maana baadhi ya maulama, baadhi ya watu wa madhehebu ya Shafi'i, usishangae anaenda chooni unaona ameshikilia mawe. Wewe huko unaenda kumpiga nani? Wao wanaitakidi kwamba mawe, ukitumia mawe kwanza baada ya kukidhi haja afu ukatumia maji, jambo linakuwa ni anka zaidi, tofauti na madhhabi ya Hanabila. Madhhabi ya Imam Ahmad, maji ndio yanatosha, na kwa sababu maji ndio asili ya kujitaharisha, maji ndio asili ya kujifanya nini? Kujitaharisha. Na pia imekuja hadithi ya Sahal ibn Sa'di kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kunako istitaba. Istitaba kwa maana istinja. Asema wala yajidu ahadukum thalathata ahjar, hivi mmoja wenu hapati mawe matatu, au hajaraini li safhataini wa hajarun li masraba, hivi mmoja hapati mawe mawili ya kujisafisha katika safha na jambo la tatu la masruba kwa ajili ya kusafisha moja kwa moja. Pamoja ni kwa ajili ya kuondosha uchafu, afu jingine ni kumalizia kusafisha, kutakatisha. Tumeelewana? Kwa hiyo Uislamu haujaacha jambo lolote katika hayo. Kisha tunaendelea mlango mwingine, faslun fi faraidhi alwudu, mlango unazungumzia faradhi za udhu. Furudhu alwudu sita, faradhi za udhu ni ngapi? Ni sita. Na udhu maana yake ni nini? Udhu anasema ni maakhudhu min alwadaa, ni neno ambalo limechukuliwa kutoka katika wadaa, na wadaa maana yake ni alhusn waljamal, ni ule uzuri na kupambika. Na kisheria, udhu kisheria ni ismu lighasli a'dha'in makhsusatin biniyatin makhsusa. Maulama madhhabi ya Shafi'ia wanasema nia udhu maana yake ni ismun lighasli a'dha'in makhsusa, ni jina la kuosha viungo maalum biniyatin makhsusa, kwa nia maalum. Sawa. Kwa hiyo mtu anaweza akaenda akaosha viungo vyote lakini hana nia ya nini? Ya udhu. Ndio maana akasema nia maalum, kwamba inatoka nia isiyokuwa maalum kwa ajili ya sala. Na akasema furudhul wudhu'i sita, Faradhi za udhu ni sita, na furudhi ni jamu ya fardh. Furudh ni jamu ya nini? Ikiwa moja inaitwa faradh, zikiwa nyingi zinaitwa furudh. Maulama wa madhhab ya katika mafuqaha wanaeleza faradhi ma talaba ash-shari'u fi'lahu talaban jazima. Faradhi ni kile ambacho Allah amekiwajibisha kukitenda kwa lazima, anapata thawabu mwenye kukitenda, sawa, anapata dhambi mwenye kufanya nini? Kuacha. Kwa hiyo mtu anapoacha udhu anapata nini? Anapata dhambi. Kisha akasema al-awwalu niyya, sharti la faradhi ya kwanza ya udhu ni nini? Nia. Faradhi ya kwanza ya udhu ni nini? Nia. Na nia katika lugha ya Kiarabu ni alqasdu. Nia katika lugha ya Kiarabu ni nini? Alqasdu, ni kule kukusudia katika lugha ya Kiarabu. Ama kisheria wanasema ni qasdu shay'i muqtarinan bi fi'lihi. Qasdu shay'i muqtarina bi fi'lihi ni kukusudia kitu kwa kufungamana na kile kitendo. Umeelewa hapo? Atakuja kuieleza hapo mbele. Kwa maana mtu atakapokuwa hajafungamana na kitendo kile, haitwi nia, itaitwa azima, kuazimia. Mmetofautisha hapo baina ya nia na azma. Nia ni mtu kukusudia kitu akiwa amefungamana na kile kitu. Ama kama hajafungamana na kitendo kile cha kufanya kile kitu alichokikusudia, itakuwa inaitwa nini? Al-azma. Yaani kwamba nia yangu nashika udhu hali ya kuwa hujaanza, hiyo inaitwa azma katika madhhabi ya Shafi'ia inaitwa nini? Azma. Na azma kuna azma khas wa am. Lakini pia nia hukumu yake ni wajibu, hukumu yake ni wajibu ghaliban. Na mahala pake ni wapi? Mahalluha madha? Alqalb. An-niyatu mahalluha alqalb. Lakini wao madhhabu ya Shafi'i wanasema at-talaffudhu biha mustahabun, kuitamka nia ni mustahabun, inafaa. Madhhabu ya Shafi'i kuitamka nia ni nini? Ni kitu ambacho kinafaa. Wakisema nini? Kwamba ni qiyas, wamepiga kiasi juu ya kutamka Mtume sallallahu alaihi wasallam nia alipokuwa akitamka nia ya hija na umra, wanasema wamepiga kiasi huko. Lakini lengo la kutamka nia wanasema nini madhhabu ya Shafi'ia? Liyusaida lisanu alqalba, ulimi usaidie moyo, fayakunu abada alwaswasa, ili kuweke mbali na wasiwasi kwamba je, nimetia nia au sijaweka. Lakini wanasema law iktasara ala niyya bil lisan lam yajiz, lau kama mtu atatamka tu alafu haipo moyoni, nia haitokuwa inapita hiyo, sawa, haitokuwa inafanya nini, inapita. Lakini wapo maulama wa madhhabu ya Shafi'ia, wapo maulama wa madhhabu ya Shafi'ia wameeleza jambo la nia, wameeleza jambo la nini? La nia, ya kwamba madhhabu ya Hanabila wao wanasema kwamba an-niyatu mahalluha alqalb watalaffudhu biha bid'a. Hii ndio ilivyokuwa katika madhhabu ya Hanabila, madhhabu ya Imam Ahmad. Kuitamka nia ni bid'a. Nia, watu madhehebu hizi zinakubaliana kwamba nia mahala pake ni wapi? Moyoni. Lakini madhehebu ya Shafi'ia wao wakasema kwamba kuitamka nia ni nini? Ni sunna ambayo ni mustahabu. Na ukiulizwa sunna, je, ni sunna ya Mtume? La, wanasema sunnatun sannaha alfuqaha, ni sunna ambayo wameisunisha mafuqaha ili ulimi usaidie moyo kwenye kuhudhurisha nini? Nia. Unaelewa mzee hapo? Hawa ni madhhabu ya Shafi'i. Lakini madhhabu ya Hanabila wanaona kwamba haifai kutamka nia. Lakini pia kuna maulama wa madhehebu hii ya madhhabu ya Shafi'ia ambao wamelikemea jambo la kutamka nia. Hakuna maulama wa madhhabu mpaka leo hii, kuna wazee wetu utawaona wanakuja msikitini kuswali na waita Allahu akbar, mpaka wewe anaweza kaanza kukushughulisha.
Lakini kuna maulamaa wakubwa wa madhhabi ya Imam Shafi'i wamelikataa jambo la kutamkania, wamelikataa jambo la kufanya nini, kama ilivyonukuliwa, kama nakala al-Imam Khatib al-Sharbini. Al-Imam al-Sharbini amenukuu kutoka kwa al-Imam al-Adhra'i qawluhu, kauli yake aliposema kwamba biannahu la dalila ala sunniyati at-talaffuz bin-niyya, anasema hakuna dalili ya usunna wa kutamka, ya sunna ya kutamkania, hakuna dalili. Na huyu ni katika miongoni mwa wanachuoni wakubwa madhehebu ya Shafi'i, kwamba hakuna dalili, anasema la dalila biannahu la dalila ala sunniyati at-talaffuz bin-niyya, hakuna dalili inayosunisha kutamkania. Lakini wale maulama wakubwa wa madhehebu kama hii akiwemo Abu Ishaq katika Muhadhab pia ameeleza, na pia Al-Qadhi Abu Rabi' Suleiman ibn Umar Az-Zura'i Ash-Shafi'i, na yeye ana maneno yake anasema al-jahru bin-niyya, al-jahru bin-niyya wa bil-qira'ati khalfa al-imam laysa min as-sunnah, kudhihirisha nia, al-jahr kudhihirisha nia na kisomo nyuma ya imamu, khalfa al-imami laysa min as-sunnah, sio katika sunna. Yani imamu anasoma na wewe alhamdulillahi rabbil alamin, na wewe alhamdulillahi rabbil alamin. Kudhihirisha kisomo nyuma ya imamu na kuitamkania nyuma ya imamu laisa minas sunna, sio katika sunna. Lakini haya maneno je, wanayaelewa? Je, wanasoma vitabu ambavyo vinaelezea mambo haya? Bali yeye anasema bal makruhun, bali ni haramu, ni chukizo kisheria. Fa in hasala bihi at-tashwishu 'anil musallina fa haramun, kama itatokea kushawishi ni kuswali ni haramu. Yani akaja kuswali akaanza kushawishi, ukaacha kisomo chako ulichokisoma kwa nini, au khushu'i yako, akakushawishi kwa sababu ya kutamkania, ni haramu. Huyu ni imamu ambaye anaeleza Abu Rabi Ash-Shafi'i. Sawa, akasema waman qala bi anna al-jahra bin-niyya min as-sunnah fa huwa mukhti'u, na atakayesema kudhihirisha nia ni katika sunna, huyu amekosea. Wala yahillu lahu wa lighairihi, sio halali kwake yeye, sio halali kwake yeye na kwa mwingine, an yaqula min dini fi dini llahi ta'ala bighairi ilmin, haifai kwake yeye kusema katika dini ya Allah bila ilmu. Haya maneno muhimu sana kuambia hao mashekhe hao, kwa sababu huenda wengine amesoma Safinatun Naja hivi au kasoma kitabu kile tulianza nacho kinachoitwa Safinatu Sala, mle ndani kumeelezwa namna ya kutamkania, kama utakuja kuiona huko mbele. Kwa hiyo haya maneno nayataja hivi hapa ili baadaye tusifa nini kuja kuyarudia, kwa maneno ya maulama wa madhhabi ya Shafi'ia wanaona kutamkania laysat madha min as-sunnah, wanawafikiana na maulama wa madhhabi ya Imam Ahmad kwamba kutamkania ni bid'a. Na pia al-Imam Alauddin al-Attar anasema raf'u sauti binniya, kunyanyua sauti wakati wa kutamkania, ma'a tashwishi ala al-musallina haramun ijma'an, na kuwashawishi wale wenye kuswali ni haramu kwa makubaliano wanachuoni. Wama adamihi bid'a qabiha, na kutopatikana kushawishi inakuwa ni bid'a mbaya. Yani akishawishi watu wenye kuswali, mathalan unaswali na yeye pembezoni amekuja uswali, anaanza kutiania, akifanya kitendo hicho ni haramu. Lakini bila ya kushawishi akafanya labda kwa kuzungumza, amefanya bid'a tena kabiha, akasema ni mbaya. Wa in qasada bihi riyaa fa haramun, na kama atakuwa amekusudia kujionyesha ni haramu. Kama atakuwa amekusudia nini? Riyaa, jionyeshe kwamba yeye Madhehebu anaielewa, anatamka. Kama amekusudia riaa ni haramu. Min wajhatain, katika sura mbili, kabiratun min alkabair, ni katika madhambi makubwa. Walmunkiru ala man qala bi anna dhalika min as-sunnah, na yule mwenye kumkemea ya kumwambia kwamba hilo jambo sio katika sunna, fahuwa musibun, basi mtu huyo amepatia. Yani wewe ukamwambia hili unalolifanya sio katika sunna. Kwa mwenye kumwambia mtu mwingine wa maneno haya, wewe unamwambia na kumkemea, mtu huyo anakuwa amepatia. Kwa akasema wa munkiru ala man qala bi anna dhalika min as-sunna, na mwenye kumkemea yule anayesema kwamba kutamkania ni katika sunna, musibun, kwamba amepatia. Amepatia nini? Kumkemea huyu kwamba hiki unachokifanya sio katika sunna. Wa musawibuhu mukhti'u, na mwenye kumfanya kwamba huyo mwenye kutamkania amepatia, amekosea. Yani kumpatisha yule aliyetamkania kwamba umepatia, mtu huyo amekosea. Wa nisbatuhu ila dinillah, na kuliegemeza jambo hilo katika dini ya Allah itiqadan, na kuitakidi kwamba ndio dini, kufrun, ni ukafiri. Allahu musta'an. Yani wewe ukitakidi kwamba kutamkania ndio dini, ukaiegemeza katika dini ya Allah tabaraka wa taala, ukiitakidi hii ndio dini, ni ukafiri, kufrun. Akasema ghaira itiqadi maasiya, na bila ya kuitakidi kwamba ni katika dini, hayo umefanya maasiya. Huyo Alauddin, maneno mazito haya, ukisikia makhurafi nasema huyo Wahabi, huyo sio Wahabi. Akasema wayajibu ala kulli mu'minin, ni wajibu kwa kila muumini, tamakkana min zajrihi wa man'ihi wa rad'ihi, ambaye amepata nafasi ya kukemea jambo hilo na kulizuia jambo hilo na kulikemea. Lam yaf'al hadha, lam yaf'al hadha, lam yunqal hadha an-naql an rasulillah, ili jambo la kutamkania halijanukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala an ahadi min ashabihi, wala kwa yeyote katika masahaba zake Mtume, wala an ahadin mimman yuhtada bihi min ulamai alislam, wala sio kwa kutoka kwa yoyote katika wale maulama ambao wanategemewa katika hii dini, katika Uislamu. Hakuna yeyote aliyesema kwamba inafaa. Hata Imam Shafi'i hakuna mahala amesema kwamba inafaa kufanya nini, kutamkania. Hawa maulama wafanya jitihada. Na pia Jalaluddin Suyuti na yeye ana maneno kwamba minal bid'ati alwaswasatu fi niyya, katika uzushi ni kutia wasiwasi katika nia. Lam yakun dhalika min fi'li an-nabi sallallahu alayhi wasallam wala ashabihi radiyallahu anhum kanu yantiquna bi shay'in min niyyati as-salah, kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba hakikuwa ni kitendo cha Mtume wala masahaba zake, bali walikuwa hawatamki chochote katika nia siwa takbiratul ihram, isipokuwa takbiratul ihram peke yake, isipokuwa siwa takbir, isipokuwa takbira. Simeelewana? Kwa hiyo walikuwa hawatamki kitu kingine isipokuwa nini? Ni takbira peke yake. Kwa hiyo hizi zote ni kauli za maulama wakubwa katika madhhabi ya Shafi'ia zinazoonyesha kwamba kutamkania ni jambo la nini? La bid'a, hakuna sunna. Kisha akasema al-awwal, sharti la kwanza an-niyya, athani ghaslu al-wajhi, kuosha nini? Uso. Kuosha nini? Uso. Na hapa katika nia wanasema katika sharti za nia aweke kaifia katika madhhabi ya Shafi'ia, hao wanaosema nia, yani pamoja na kuwa kwamba tunaona ni bid'a, lakini wao walivyoeleza kwamba lazima mtu aweke kaifia ya kutamka nia, aseme nawaitu alwudhu'a au nawaitu raf'a alhadath, nimenuia kuondosha hadath, nawaitu taharata lis-sala, au nimenuia tahara kwa ajili ya nini? Ya sala, au nawaitu istibahata as-sala, au nimenuia uhalali wa sala. Sawa. Ama masharti yake ya nia, unasema mtu awe Muislamu, haitosiki kwa nani? Kwa kafiri. Na mtu awe tamyiz, afikie ule wa tamyiz. Na jambo la tatu awe na elimu ya kile kinachonuiwa. Na jambo la nne wa adamul munafi. Ama aliposema ghaslul wajhi, kuosha uso, kwa maana kuanzia maoteo ya nywele, mipaka ya ilmu, min manabiti sha'ri ras adatan ila asfali adhaqni tulan, Zianzie hapa mpaka mwisho wa kidevu. Uso hapa mpaka kwenye kidevu huwa zingatiwa uso. Na upana kuanzia sikio moja mpaka sikio jingine, huo ndio wazingatiwa uso. Huo ndio wazingatiwa nini? Uso. Tumeelewana? Kwa hiyo urefu wa uso ni kuanzia maoteo ya nywele yanapoanzia mpaka wapi? Ila dhaqni, mpaka kwenye kidevu. Sawa. Na akasema na nywele, mtu ambaye ana ndevu nyingi, mtu ambaye ana ndevu nyingi, yeye huyo atafanya nini? Mwenye ndevu nyingi yeye atapangusa. Na mwenye ndevu chache kama za kwetu yeye ataosha. Je, kiwango na kipimo cha kujua kwamba hizi ndevu nyingi na hizi ndevu chache ni zipi? Kiasi cha kwamba mtu akitizama hivi aone ngozi. Hizi ndio zinazingatiwa kuwa ni nywele ndevu nyingi. Ama zile ukiangalia hivyo ukaona ngozi hapa, subie rutuba kutoka kwa Allah tabarak wa taala. Athalith, na faradhi ya tatu, ghaslu yadaini ma'al mirfaqain, kuosha mikono miwili ma'al mirfaqain, pamoja na kongo ngapi? Mirfaq, viwiko viwili, wengine wanasema vipepsi. Sawa, vipepsi maneno ya mtaani haya. Ghaslu yadain, kuosha mikono miwili, ila mirfaqain, mpaka katika nini? Ma'al mirfaqain, mpaka katika viwiko viwili. Mikono miwili mpaka katika viwiko viwili. Viwiko si vinaeleweka eh? Na mkono, kuosha mkono unazingatiwa kuanzia kwenye vidole, min ruusi al-asabi', mpaka katika viwiko, sawa, katika huu mfupa. Na mfupa al-'azmu al-wasil baina al-'abdaini wal-'adlu, mpaka katika 'adl. So maana kweli unaosha mkono mpaka hii 'adlu ioshe, kwa sababu ili iingie katika msama wa nini? Wal ghusl. Ile kiwiko kiingie katika mahala ambapo panaoshwa, inabidi uoshe mpaka 'adlu, kifupa panya hiki, sawa, mpaka huku, ili kuhakiki hiki, kwa sababu maji kama yataishia hapa hivi, mtu akaosha labda ikaishia hapa, bado udhu wake hujafanya nini? Hujatimia. Huenda akaingia katika adhabu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihitaji katika imekuja katika Sahih Bukhari nadhani na Muslim, na pia imetajwa wale vitabu vya Umdatul Ahkam, ameitaja pia hadithi hiyo katika kitabu Tahara, wailun lil'aqabi minan nar, adhabu kali itaufikia wale wenye kuacha visigino havikupata maji. Na maulama wanasema ya kusudiwa mwili mzima, viungo vile vilivyooshwa. Yaani mathalan ukaacha vidole havijaingia maji, sawa, sehemu ambapo zimejikunja maji ya kuingia udhu hujatimia. Kwa siku ya kiyama mtu ataadhibiwa kwa kadiri alivyoviacha. Umeshika udhu kana kwamba ni mtoto amejipaka mafuta hivi, kujipaka reception tu huku peke yake huko hajafika bado. Mtu akashika udhu kana, kuna watu wengine wanavaa modo, nguo imemminya sawa sawa. Sasa akiikunja hivi inaishia hapa, si ndio? Kuna watu wengine wanavaa hivyo. Kwa hiyo maji hayatofika huku, labda atoteshe nguo yake. Sawa, unatakana uvae nguo angalau kidogo inafanya nini, ambayo ukikunja maji itafanya nini? Itafika. Usivae nguo yenye kubana. Simeelewana? Kisha akasema arabi'u, na kiungo cha nne ambacho kinataka kana kuoshwa, mashu shay'in min ar-ra'si, mashu shay'in min ar-ra's, kuosha, kupangusa kitu katika kichwa. Mashu shay'in, kupangusa kitu, min ar-ra's, katika kichwa. Madhhabi ya Shafi'ia wanaona wa in qalla jiddan, wanaona kwamba hata kama itakuwa ni kidogo katika sehemu ya kichwa, sawa'u masha basharati ar-ra'si au ash-sha'r alladhi fi haddi, sawa sawa amepangusa ngozi yake au amepangusa sehemu katika kichwa katika mipaka yake, yani zile asharu al-kharij an haddi ar-ra's, zile nywele ambazo zimetoka katika kiwango cha nywele, yani kiwango chake wanasema inatosha. Mashu ni ile usulul balal alma, inapotokea kule kutota kwa maji.
Yani ile maji kutota kidogo tu inatosha kwa wao madhhabi ya Shafi'ia. Lakini madhhabi ya Hanabila ni kichwa nini? Kizima, kuanzia min manabiti sha'ri ila madha ila qafahu, kuanzia moteo ya nywele mpaka katika choko lake huku nyuma, alafu akirudi ndio anakuja moja kwa moja katikati. Kwa hiyo katika rasi ni nini? Fa min ar-rasi al-udhunan, na katika kichwa ni masikio mangapi? Mawili. Haya masikio yako kwenye kichwa, ndio maana wakati tunataja uso imeishia kwenye kingo zake, sawa. Kwa hiyo masikio, kwa hiyo ukiosha lazima na masikio, ukipangusa. Ndio maana utaona mtu akija katika madhhabi, wale wanaosoma madhhabi ya Shafi'ia utaona anafanya hivi, bali wengine wameenda zaidi, anatoa nywele, kwa sababu hapa ametaja kama alivyotaja Ibn Hajar ya kwamba walau min fawqi ha'il in hasala albalal ila ar-ra's, hata kama atamwagia maji juu ya kitu kizuizi ambacho kipo labda kilemba, yakafika maji mpaka kwenye kichwa, wa in lam yaksud masha ar-ra's. Sawa, na Ibn Hajar ametaja maneno haya. Kwa hiyo madhhabi ya Shafi'ia wanaona kwamba inafaa kupangusa sehemu katika nini? Katika kichwa. Kwa hiyo usije ukakutana na mtu kapangusa sehemu ya kichwa ukamkunguta ngumi au ukamuingiza kwenye uhizbi. Sawa, hiyo ni katika sehemu ya nini? Ya madhhabi ya nini? Ya Shafi'ia. Lakini sisi tunafanyia kazi dalili kama kitendo cha Uthman ibn Affan, alishika udhu mbele ya matabi' na mbele ya masahaba, akawaambia kwamba hivi ndivyo alivyoshika udhu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kupangusa kichwa alipangusa kichwa chote. Sawa. Kisha inaofuata al-khamis, faradhi ya tano, ghaslu rijlain, kuosha miguu miwili. Ghaslu rijlain, kuosha miguu miwili, ma'al ka'bayn, mpaka katika kaabu mbili. Mpaka katika kaabu ngapi? Mbili. Inaitwa nini kaabu hizi? Kaabu kongo mbili au fundo mbili. Kuosha miguu miwili mpaka katika fundo mbili. Sawa. Fundo ni hizi nini? Kongo mbili. Tumeelewana? Nyinyi mmesema kwa kongo ijoli. Ha, mpaka hapo. Sawa. Kwa maana hizi fundo ni katika viungo ambavyo vinafanya nini? Vinaoshwa. Kwamba usije ukashika kama vile umevaa soksi. Hizi fundo ziwe ni katika sehemu ambazo zinafanya nini? Zinaoshwa. Kwa maana ukiosha huko yakabaki nyuma huko, mara nyingi huko nyuma huwa hayafiki, mtu anaishika huko bila umakini. Kafika anajimwagia kama hali tu, afu anaondoka zake. Kuna watu wako hivyo. Na hilo lipo katika madhhabu nani, madhhabu kama sijasahau ni madhhabu ya Hanafia au Malikia. Moja wapo katika madhhabu hizo wanaona kwamba sio wajibu kujisugua. Kwa hiyo unaweza ukapeleka mkono ukaondoka. Madhhabu ya Hanafia wao wanaona ya kwamba hakuna taratibu kama hapa atakavyoiweka, hakuna mpangiliaji. Wewe waweza kuanzia kichwani, unaweza kuanzia miguuni, madhhabu ya Hanafia. Sawa. Lakini madhhabu zingine la, lazima taratibu iwepo. Ndio maana akasema as-sadis at-tartib, ule kupangilia, kwa maana kupandanisha. Sawa. Kwa maana at-tartibu kwa maana alla yuqaddima ayuqaddama udhun ala udhun, asitangulize kiungo kingine katika kiungo kingine, asitangulize kiungo kimoja juu ya kiungo kingine. Ndio maana taratibu, ndio maana ya kwa nini kupangilisha, kufatanisha, kupangilia. Kwa maana kupangilia inaanza nia, kuosha mikono, ghaslul wajhi, kuosha uso, kuosha mikono, kuosha nini, kupangusa kichwa, ghaslu rijlaini ma'a al-ka'bayn, kisha at-tartib. Tumeelewana? Kwa hiyo haya yanazingatiwa katika madhhabi ya Shafi'i. Faslun, tumalizie mlango huo tuswali. Faslun, mlango unaozungumzia faslun fi niyyati wat tartib, mlango unaozungumzia nia na tartib. An-niyatu qasdu shay'in muqtarinan bi fi'lihi. Na hapo umeelezea nia sasa. Hapo ndo anaelezea nini? An-niyya. Kwamba qasdu shay'i ni kukusudia kitu, muqtarinan bi fi'lihi, hali ya kuwa ni mwenye kufungamana na kitendo. Muqtarinan Bifi'li, aliyekuwa ni mwenye kufungamana na nini? Na kile kitendo. Na waitu huko kwenye kile kitendo nafungamana nacho. Na tusema kama hajafungamana nacho inakuwa ni azma. Sawa, kama hajafungamana na kitendo inakuwa nini? Inakuwa ni azima. Sawa, kuazimia. Kisha akasema wa mahalluha alqalb, na nia mahala pake ni wapi? Mahala pake ni moyoni. Watalaffudhu biha sunna, na kuitamka ni nini? Wao wanasema kuitamka ni sunna, lakini tushaona kwamba sio nini? Sio sunna. Wa waktuha, na wakati wa nia, na wakati wake ni wakati wa nia. Wa waktuha, na wakati wake, inda ghasli awwali juz'in min alwajhi, wakati wake ni wakati inda ghasli awwali, ni wakati wa kuosha awwali juz'in, mwanzo wa sehemu, min alwajhi, katika uso, ndio nia inawekwa. Inda ghasli awwali juz'in, ni wakati wa kuosha awwali juz'in, sehemu ya kwanza, min alwajhi, katika uso, nia ndio inawekwa pale. Kwa kabla hujashika izingatie kwa nini nia, kwamba naazimia kushika uso. Lakini nia ndio sasa, ukianza kuosha kiungo cha kwanza, sehemu ya kwanza katika uso, basi inazingatiwa kwamba pale ndio nia unaiweka. Wa tartib, na maana ya tartib, alla yuqaddama udhun, isitangulizwe kiungo ala udhwin, juu ya kiungo kingine, tangulizwe kiungo juu ya kiungo kingine. Ama katika mambo ambayo amegusia katika sharhi zake kwamba atasmiya inda ghasli kaffaihi awwal alwudu, jambo la kusema bismillah wakati wa kushika udhu. Fayaqulu bismillah, wakati wa kushika udhu anatakana aseme nini? Bismillah. Lakini al-afdal katika madhhabu wanaona useme bismillahir rahmanir rahim kabla ya kushika nini? Udhu. Fa in nasiya awwalahu ata biha fi athnaihi, akisahau mwanzo akaja kuikumbuka katikati ataileta, atasema bismillah awwalahu wa akhirahu, katika madhhabu ya Shafi'i. Kama ile ya kusahau kula ndio madhehebu sawa. Yani wewe ukasahau wakati unashika udhu, umesahau kusema bismillah, kwa sababu kusema bismillah mwanzo ni sunna, sawa. Kwa hiyo wakati unashika udhu ukaja kukumbuka labda unakaribia kuosha mguu, utasemaje katika madhhab? Bismillah awwalahu wa akhirahu, sawa. Ama madhhab ya Hanabila wanataja ya kwamba mtu akisahau akasahau kusema udhu mwanzo akaja kukumbuka katikati, basi wakati ule ataisema wakati ule bismillah hapo hapo. Umeelewana? Yani labda kama mtu ataisahau akhirahu akaja kukumbuka ndo anamalizia, anakaribia kumalizia mguu, ataisema pale, baadaye atasoma dua. Akisahau kabisa, yalla, na wengi wako hivyo, si ndio? Shika udhu anawahi rakaa, hata akumbuke bismillah. Akisahau basi hiyo imepita na udhu wake ni nini? Sahihi. Ama kuosha mikono miwili mpaka katika hizi rusakh au alwudu, pia katika mambo ya sunna ni kuosha mikono hii mpaka katika hizi rusakh hizi, sawa. Kwa mtu akaosha hizi. Pia asiwaku baada ya ghusl kaffayn, ni mtu baada ya kuosha mikono hivi vitanga vyake vya mikono atapiga mswaki, ni sunna kabla ya madhmadha, kabla ya kusukutua atapiga nini? Mswaki. Lakini hii sunna imeondoka kwa watu wengi, sawa. Laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salah. Mtume anasema lau kama siogopei uzito katika umma wangu ningewaamrisha washike udhu kila, wapige mswaki kila udhu. Usije kupiga nini, unapiga mswaki wa. Sawa. Na pia ni sunna madhmadha, sukutua, sawa. Na pia istinshaq ni ile kupandisha maji puani, na pia ni sunna kuyapeleka zaidi. Sunna zaidi kwa nini? Kupeleka zaidi isipokuwa ambaye amefunga.
Sawa. Lakini pia mmoja katika maulama anasema al-afdal an yajma' bainahuma bi thalathi gharafat, akusanye yote kwa michoto mitatu, akichota apaweke mdomoni, apandishe moja kwa moja wapi? Puani, kwa michoto mingapi? Mitatu. Simeelewana? Na mambo mengine ambayo ameyataja ni mengi, na pia kwamba jambo ambalo wamelitaja kwamba inafaa italatul ghurra, an yaghsila ma alwajhi muqaddama ra'si udhunayhi wa safhatihi unuqihi, yani kurefusha viungo inafaa pia, yani labda mkono inabidi kuishia hapo ukarefusha ukafika hapo, ni jambo ambalo jaiz. Mguu ukafikisha huku, sawa, ni jambo ambalo ni jaiz. Imekuja hadithi yake ikizungumzia ghurra ni ismu li awwal haddi ar-ra's wa udhunayn, ni mtu akarefusha labda wakati wa usho, kwa sababu ghurra ni jina ambalo linazungumzia mipaka ya kichwa, kichwa na masikio na shingo. Kwa mtu labda akati kushika udhu anaosha kichwa chake akaosha na nini, sawa. Na pia inafaa tarjil, tahjil, kule kurefusha katika miguu na mikono, yani mtu akanyosha mpaka huko akanyosha mpaka huko, ni jambo ambalo inafaa. Lakini pia ametaja katika madhehebu hapa, ametaja kwamba mashu shay'i min ar-ra's, lakini kwenye vitabu anasema al-afdal apanguse kichwa chote, mashu ra'si jami'ihi, mtu apanguse kichwa chote. Baadhi ya maulama wa madhhabi ya Shafi'i wamesema hivyo. Wana afdal fi an yad'a musabbahatayhi ala muqaddami ra'sihi wa ibhamaihi ala sudghayhi thumma yadhhabu bihima ma'an ma ala ibhamaihi ala qafahu. Kwa maana anasema kwamba mtu ataweka musabbihatayhi, yani vidole nini vya shahada, ataviweka hapa mwanzo wa kichwa chake, unaona hivi namna hii. Kwa hiyo namna hii atapeleka, isipokuwa hiki kidole gumba, atapeleka hivi mpaka mwisho huko, alafu ndo atarejesha. Sawa. Akisharejesha basi vidole vya shahada huwa vinaingia kwenye masikio, kwenye haya mashimo mashimo ya sikio, inabidi kupitisha nini vidole ili kuondosha ule uchafu. Lakini pia anasema la yusannu mashu al-unuqi, haifai kupangusa shingo, labda mtu akapangusa mpaka kwenye shingo, haifai, kama alivyoeleza Imam an-Nawawi katika miongoni mwa maulama wakubwa, khilaf na hujja Sheikh al-Islam al-Ghazali. Na mashu udhunain kwa mipaka yake pia ni sunna tathlith, pia kuanzia kulia, kusugua, sawa, na mambo kama hayo yote yametajwa katika vitabu vya maulama, na sisi tutakomea hapo insha Allah. Darasa lijalo, darasa alqadim, tutaona faslun fi ahkam almiyah, mlango unazungumzia hukumu za maji. Sawa, hukumu za nini? Za maji, kwamba maji yana almau alqalilu wa kathir, ni yapi maji yanayozingatiwa ni mengi na ni yapi maji yanayozingatiwa kwamba ni machache. Kuna kiwango chake, sio wewe unakadiria kwamba haya ni machache chupa moja, haya ni mengi haya. Yani maji machache na mengi katika kunajisika. Tumeelewana? Kullataini, yani viriba viwili ambayo ni karibia gramu 5. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kuna swali? Naam.